Kawaida.
Siku hizi unavunja sana bei, yani unavunja sana, yani sio kitu kidogo. Huenda kishangazi. Leo umevaa madini mengi sana. Thamani, yani uthamani wako wa leo usiku wa leo ni kama bei gani?
Kutokana na kuahirishwa kwa tamasha, kwa hiyo nimeona tu leo nipigilie switch nyingi sana, unaona eh? Hapa mkononi. Sawa eh?
Original.
Kuna kidonda heavyweight hivi tunaita vidonda. Hii ina diamonds, ina madini pia. Ina red garnet na ina hizi black garnet, ina hizi zircon. Huku kuna tanzanite tu.
Okay. Ambazo thamani kwanza ya chini ni kama bei gani? Maana umetuambia ni original.
Umeona tunazungumzia hii pia ina stone. Ina tanzanite pia.
Thamani yake.
Sizungumziagi thamani ila tunavaga vitu. Napenda kuvaa vitu. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, napenda sana kuvaa silver sometimes. Kwa ndio maana naweza kuvaa ma silver, napenda kuvaa madini.
Okay.
Napenda kushine yani. Yeah.
Na hivi ni vitu original vimetoka hapa hapa Bongo, umeagiza nje?
So bongo vimeingia leo kwanza.
Na hivi ilikuwa ni kwa ajili ya show.
Ya, hili lilikuwa vazi la after party, lakini ndio hivyo. So umeona tu nilivaa hapa.
Okay. Na hii unaumiza mwenyewe au kuna mtu ile bana Dogo Janja hivi?
Kuna mtu ambaye anajaribu kuniweka tofauti na watu tofauti, yani nivae kitu ambacho ukienda dukani huwezi kukikuta pia.
Yaani huyo mtu naye anasimamaje upande wa kukulipia, upande wa kugharamia, upande wa kukushauri, upande wa kufanyaje?
Ni tuseme ni kama designer wangu kwa sasa. Ni mtu ambaye anazingatia muonekano wangu kila nionekanapo.
Okay.
Hata nikiwa nyumbani yani na dress code za kukaa nyumbani. Kwa hiyo hata mkinisurprise nyumbani pia hamtanikuta kinyonge. Yaani ile nyimbo ukivaa unapendeza kwamba navaa pamba kale, sirudii kesho. Ni vitu vya ukweli.
Okay, jinsia gani? Jinsia gani huyo mtu?
Mwanamke. Yeah, naam.
Ambaye kwa uhusiano wa kawaida ni kama nani, rafiki, nani unaweza kumhitaji?
Yeah, whatever you like.
Ilishatokea akaguswa mfukoni akasema kwa sababu mimi nakudesignia hivi, hebu natoa hii fedha vaa hivi.
Yeah. Mara nyingi.
Kama kiasi gani hivi?
Yeah, vitu vingi sana kwa sababu mimi muonekano wangu nikitoka ni issue. Yaani mpaka natoka nyumbani jua ni issue. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo navizingatia.
Okay, uhofi labda utasema unalelewa.
Kulelewa,
Yaani huyo dada labda huyo mtu ambaye anakusimamia kwenye hizo, watu wakipiga kile, kumbe unapenda kwa sababu anafanya hivyo.
alonilea mimi ni mama yangu tu. Na babangu alofariki.
Okay. Kwanza nikupongeze mama, siku hizi yani anaonyesha anatabasamu kuhusiana na maisha yako na mambo mengine. Unahusika kiasi gani hata kwa mwezi kuhakikisha mama anapendeza vile?
Mamangu. Nahisi mapenzi yote sasa hivi yako kwa mamangu, hayako kwa mtu mwingine yote. Kwa hiyo anaweza akakaribisha nyumbani pia mkaenda kuona lifestyle yake. She's happy, nafurahi. Mamangu akiwa anafurahi ndo baraka. Ya sababu kwenye Qur'an tunaambiwa pepo yako iko kwenye miguu ya mzazi, kwa hiyo I'm happy.
Safi, safi sana. Na labda uje kufikiriaga siku moja mama aje akae da nini nimjengee hata da akae da atoke Arusha kidogo.
Tayari nishamjengea Arusha. Ya, na mamangu hapapendi da kwa sababu ya joto. Anambia baba sasa nikija huko joto tu mimi. Kwa hiyo nikamwambia mama basi kama upendi huko subiri nikutafutie kibanda hapo jistiri cha kumalizia uzee wako.